Naam, kutoka Lindi tuelekee mkoani Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amewaagiza watendaji wote mkoani humo kuhakikisha kuwa fedha zinazotolewa kupitia mpango wa elimu bure na zile za mapato ya ndani zinatumika kama ilivyokusudiwa. Aidha, Brigedia Jenerali mstaafu Maganga amewataka wataalamu wa fani mbalimbali kwa kushirikiana na madiwani kutumia taaluma zao kuwasaidia wananchi katika shughuli za kimaendeleo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ametoa maagizo hayo baada ya kutembelea shule za msingi za Kumhama na Shunga wilayani Kibondo, ambapo ameshuhudia changamoto kubwa ya matundu ya vyoo inazozikabili shule hizo baada ya vyoo vilivyokuwepo kuezuliwa na mvua na vingine kutitia.
Kusanyo yoyote yanayokusanywa kimsingi yanatakiwa yarudi kuleta maendeleo, na mtu wa kuyarudisha baada ya kukusanywa kule ni mkuu hapa.
Lakini ukisema mbele ya dedi kwamba jengeni mfike kwenye lenta, serikali ije kupiga plasta.
Ndio sera, au sio jamani? Mimi sijatunga, ndio sera. Labda DC afafanue hilo, pengine nimekosea.
Mkuu, mimi naomba wala hata usio mjadala mkubwa wala hauna sababu.
Naam.
Yeye kama mwenyekiti wa kamati ya kata wa maendeleo anatakiwa kujua kwamba nini kipaumbele cha katika hili. Usimwambie mkuu wa mkoa akaona kwamba hakuna kinachofanyika, kwamba wala
Haya, ufafanuzi umetolewa.
Ibrahim Sendeka ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kumhama.
Shule ina matundu ya vyoo 8 kwa matumizi ya shule zote mbili zenye jumla ya watoto 1315.
Kama unavyoona ilivyo hivi, kwa kweli inasikitisha. Kiafya kwa kweli hairidhishi kwa sababu ya mkusanyiko wa watoto wengi na matundu ya vyoo ni machache. Kwa hiyo kila baada ya muda mfupi ukikagua lazima ukute vyoo vina hali mbaya.
Maagizo kuhusu usimamizi mzuri wa fedha yakatolewa na mkuu wa mkoa wa Kigoma, huku diwani wa kata ya Bitale Julius Kihuna na afisa elimu msingi Joseph Tiluta wakielezea mikakati ya utatuzi wa matundu ya vyoo.
Kwamba ujeuri, ubishi, ubabe, kujifanya unaelewa zaidi hakuwezi kutusaidia kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Sasa ukiingia kwenye kundi la kuonekana wewe ni mwizi, mbadhirifu, mtu wa dhuluma, hata upande mwingine huko hutafanya vizuri.
Kama diwani nategemea kushirikiana na wananchi, kwanza kuwapa elimu nini tunachokifanya.
Naendelea kuhimiza wananchi waweze kutoa michango ili tuweze kuondoa tatizo hili.
Pia akazungumzia siasa kinzani dhidi ya maendeleo.
Ingine ni kujiepusha na siasa za matope, na nimeambia wilaya ya Kibondo hii ndio imebobea hasa kwa watumishi wa umma. Bado mna mawazo yale ya fulani alikuwa anafaa, fulani hakupata, fulani ameonewa. Tokeni huko. Kama uliahidiwa kwamba ungekuja kwa waziri, lakini huyo aliyekuahidi hakupata, basi wewe kubali hali halisi. Uchaguzi umekwisha. Watumishi wa umma tutekeleze majukumu yetu, tusaidie mipango ya serikali iliyoko madarakani.
Kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.